Bana, hii kauli mwanzoni mimi nilidharau, unajua. Kauli Kashumita, unanisikiza?
Sana na
Kauli ya ubaya ubwela, unajua nilidharau kama kuibeza, niliona kama ni slogan. Lakini bwana tumekaa shula, bana, ubaya ubwela kweli. Yaani ligi ya mwaka huu, mashindano ya mwaka huu sio masiala. Hawa jamaa wamezamiria kweli. Kwa hayo mabaya ambao wanafanya. Sijui umenielewa? Alikuja msemaji wao hapa, kuna vitu alikuwa anaviongea, nikaona labda macho ya watu analopoka lopoka. Lakini bwana kuna vitu tumevitathmini mule mule. Kwa hiyo hii ubaya ubwela kweli nawaambia watu wa Yanga sio ya kuibeza. Unapokana mtu wa Simba kuwa makini. Sijui umenielewa? Vita mwaka huu ni kubwa kweli kweli. Wamezamiria mabaya. Mo urudiji wake na hii slogan yani imeendana. Sio umeelewa? Kwa hiyo unaposema ubaya ubwela kweli sio slogan, ni vita kweli kweli. Watu wa Yanga sisi tuna madetective wetu, tumegundua hayo mambo na tunafanyia kazi. Sijui umenielewa? Unanielewa mwandishi?
Uelewa?
Kwa hiyo sasa hivi hatubezi kauli, hatubezi jambo. Mambo mengi, sijui wana majasusi, sisi kwa tunaona kama ni kauli za kawaida tu. Kumbe kweli, umeona bwana. Kwa hiyo kupoteza kwetu na kuna mkono wao pia.
Wamecheza hii.
Ubaya ubwela sio slogan, ni kweli. Nakwambia hivyo, ni kweli. Umeona bwana? Lakini kwa sababu si wenyewe sio watoto wadogo, tumekaa shule, tumefanyia kazi, vita tuendelee nayo. Mwisho
Tawaweza sasa, maana wao wamesema mkitia mguu na wao wanatia mguu.
bwana engineer kamleta yule Msomali mwenzake pale. Sijui umenielewa bwana. Idara yake tunaijua. Gamondi kaondoka. Unajua sababu ya kuondoka Gamondi? Kuna vitu vingi tunavishona hapa sasa hivi.
Sasa kwanza kichwa ukanywa maji, alafu nikaona ndugu yangu unashuka kwenye ngazi ukaondoka. Baada ya zile dakika 90 kwanza nilikuwa nataka kufahamu una hali gani mpaka hivi sasa badala ya kupoteza dhidi ya Al Hilal.
Bwana, kidogo nimeligeni, lakini siku ilikuwa ngumu sana ile siku hususan kwangu. Nafikiri kama ulivyosema uliniona. Hata kwa taarifa yako nilikasahau gari nimepaki wapi. Nilifanya kipindi na Jafet, nakumbuka gari mja kuiona kama nusu saa hivi. Kwa hiyo haikuwa siku nzuri kwetu, hususan kwa Yanga ilikuwa ni bad day, umeona bwana. Yote kwa yote ni football, lakini niliongea kitu kimoja juzi. Mchezo umeonekana kwa pande zote mbili. Matatizo yaliyotokea yameonekana. Watu wengi sana wanamlaumu mwalimu, wapo wanamlaumu engineer, wapo wanamlaumu bwana mdogo Ally Kamwe kwamba mdomo umemponza, lakini yote kwa yote mimi nafikiri ni kipindi sasa cha kuwa watulivu wana Yanga, kwa sababu ukiangalia game ya tatu tunapoteza. Lakini pia nianze na mlaumu mwalimu kwamba mwalimu huwezi kumlaumu kwa siku ile, kwa sababu ndio game yake ya kwanza. Kuna wachezaji kama aliwaona kwenye mazoezi, sasa ndo anawaona kwenye beto. Umeshanielewa eh? Kuona kwa namna gani kwamba nilivyokuwa naona kwenye mazoezi, sasa naona kwenye game, mimi kwenye beto sasa ya nani ya kwenye pitch. Ana muda wa kuwajua wachezaji, ana muda wa kujua position, ana muda wa kumjua kila mtu. Kwa hiyo ni time sasa ya kumwamini kwa upande wetu na kuwa na subira kuliko kuweka mkanganyiko. Lakini lawama kubwa au tupeleke kwa wachezaji, kwa sababu wote wameona wachezaji juzi walikuwa kidogo hawako vizuri, wamechoka, sijui ni jua, sijui ni nini. Sio ile Yanga ambayo sisi tunaifanyaje, tunaizoea. Lakini mwisho wa siku tuna game hapo na Namungo, tunaenda kuligeni kupata utulivu. Yes.
Pengine sasa baada ya dakika 90 kupoteza, mnadhani shida iko wapi katika swala zima la uwanja pamoja na management nzima ya Young Africans mkiwa kama wanachama?
Shida ni kuconcentrate na utulivu, kwa sababu ukiangalia juzi sio kwamba tulizidiwa sana. Ukiangalia ball position, attempt tulizokuwa nazo, ni kuconcentrate na utulivu wa wachezaji. Mtu anapata mpira anashindwa kuwa mtulivu kwenye lango. Nilisema kitu kimoja, klabu bingwa ni klabu ya mabingwa. Klabu bingwa ni hesabu, klabu bingwa ni science, klabu bingwa ni time. Unatumia vipi dakika 45 za kwanza? Unatumia vipi dakika 45 za pili? Dakika 15 za kwanza unazitumia vipi? Ndio wenzetu wanavyo achieve. Attempt pata tatu au moja au mbili, kama unakosa moja ya pili sawazisha. Haiwezekani wewe mchezaji unapata attempt na hii unaenda golini mara tatu nzima au mara nne alafu unashindwa kuscore au unascore mara moja. Ukiangalia wenzetu wameonyesha ukubwa na quality player ambazo wako nazo, kwamba mtu anapata nafasi mara moja, ya pili ana score. Ukiangalia wamepata nafasi mara nne, wamekosa mara mbili, za pili wametuadhibu. Ukija kwa upande wetu tumepata nafasi more than 3 times, lakini tumeshindwa kuziconvert kuwa nini? Kuwa magoli. Kwa hiyo hili ni tatizo kwetu sisi, na hususan kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa ni hesabu zake za namna hii. Kosa moja sawazisha moja. Nafikiri mwalimu na benchi la ufundi watalifanyia kazi hilo, kwa sababu tunao wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo na kutupa hiki ambacho sisi tunahitaji.
Vipi Dube Day imelipa?
Dube hajalipa. Dube hajalipa. Lakini pia naomba niseme kitu kimoja, Mpumelelo anatakiwa ajitathmini kabla hajatathminiwa. Mpumelelo anatakiwa ajitathmini kabla hajatathminiwa, kwa sababu nimesema tumemsajili kwa hela nyingi sana. Umeona bwana?
Kamficha.
Tukamficha vile vile, lakini pia tumempa hope kubwa. Ile game kapoa yeye juzi, lakini kilichofanyika sio Mpumelelo. Kwa hiyo tunampa time ajifanyie assessment mwenyewe. Otherwise dirisha dogo tunaweza tusiwe naye. Dirisha dogo tunaweza tusiwe naye.
Mbona mapema hivi?
Hakuna hesabu ya mapema, ndio maana hata makocha unaona wanafukuzwa mapema kwa sababu kuna vitu huwezi kuvilea. Sijui umeelewa? Kwa sababu unajua mpira wa sasa hivi asio ule wa kusema tukutegemee wewe tu kwamba tukulishe unani. Unatakiwa nawe usafe. Namba 9 anacheza Mpumelelo leo hii pale Yanga sio kama namba 9 kwa tumai kule Azam. Haiwezekani wewe utegemee ulishwe tu nani. Haiko hivyo. Angalia tulivyokuwa na Mayele kipindi kile. Alikuwa goal getter, lakini pia na yeye alikuwa kidogo anasafa. Anapiga mashuti out of the box. Umeona bwana? Sasa Mpumelelo ile faraja au ile nia ambayo tulikuwa tumemhitaji bado hajaonyesha. Ana deni kubwa na sisi.
Ana?
Ana deni kubwa na sisi.
Kwa hiyo bado hawajawalipa kile.
Bado Mpumelelo bado, labda kwa wenzangu, lakini mimi kwa ujumla Mpumelelo bado hajatupa kitu.
Baada ya hapo jana, baada ya juzi kupoteza, mashabiki wengi walichokuwa wakidai kwamba engineer anafanya maamuzi ambayo sio sahihi, kwa sababu akitazama akikompea, Guardiola wenyewe alikuwa anazungumza kwamba amepoteza michezo takriban 4 kaongezewa mkataba. Gamondi mechi 2 kafukuzwa. Mbona kama engineer hana subira hivi? Mashabiki wengi wanazungumza
Hapana, nimesema kitu kimoja kwenye mchezo wa juzi. Kuna watu wanamlaumu kocha, kuna watu wanalaumu wachezaji, lakini asilimia nyingi angalau wanampa lawama nani? Mimi kwa mfano nikisema wachezaji, si wameonekana? Wachezaji walikuwa tepe tepe. Umeona bwana? Kashumi tanaogopa.
Uko sahihi kabisa.
Ukisema leo unaanza kumlaumu engineer, mtu ambaye kakupa mataji 3 times. Usijui umeelewa? Mtu ambaye kakupigia kolo goli 7 nje ndani, itakuwa mtendei haki engineer. Kama kamanda namba 1 kwenye Yanga ambaye anapambana ni yule, kwa ni kumpa time, umeona bwana, na kuangalia kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa football. Ameona mpira, umeona bwana, ataona weakness kubwa iko wapi, atafanyia kazi. Umeona bwana? Lakini mwisho wa siku huwezi kumlaumu mtu ambacho anatoa maoni yake au ana suggest. Umeona bwana? Mimi nimekupa wachezaji ndio wametuangusha. Kwa sababu ukiguza nafasi hatujapata, tumepata. Tumeshindwa kubadilisha kwa magoli, tumeshindwa. Sasa utamlaumu nani? Mwalimu?
Kwani wachezaji ndio ambao
Ni wachezaji. Na walaumu sio kwa kuwaua nguvu, na walaumu pia kwa kuwa encourage. Watu wanaumia sana, watu wanatumia gharama nyingi, umeona bwana? Kwa hiyo waangalie na shabiki namba 3 kwenye picha anataka nini. Sijui umeelewa. Nafikiri wameona watafanyia kazi ya mambo.
bwana, kuelekea katika kilele cha michezo hiyo miwili ya kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa, zilikuwa kuna tambo nyingi hapa, mara Kispika, mara watu wako Kawe, mara watu wako Kigamboni. Ilikuwa ni nia na madhumuni ya kuhamasisha. Ally Kamwe alizungumza kwamba twendeni tukachukue alama 3. Hii ndio michezo yetu na michezo ya kiutu uzima wanaoenda kuicheza. Michezo ya kiutu uzima matokeo yake ndiyo yale. Watu wengi wanasema kwamba Ally Kamwe pengine naye anachokiongea kwamba anawaaminisha kitu ambacho hakipo ndani ya Young Africans. Pengine labda kwa upande wako unalionaje?
Hali iko sahihi kwa sababu yule ni spokesman, msemaji wa timu, anachokizungumza ni part ya kazi yake. Umeona bwana, ila kinaangalika amekisema nini. Anayemlaumu Ali sasa hivi anamlaumu kwa sababu yametokea kutokea. Yangetokea tofauti. Kwa mfano wewe unaona watu wanavyoongea watu wa Simba, kwa sababu tumefanya tumepoteza. Lakini hata wao wenyewe kwa kushinda kwao kwa ushindi dhaifu bado minong'ono wanajipa wao wenyewe. Kwa hiyo Ali anaongea kwa pati yake kama msemaji. Umeona bwana, mimi sidhani kama anakosea kwa sababu kuna kusherehesha na kuna kutoa hamasa. Na hivyo vitu vyote anavifanya Ali, isipokuwa huyu mmoja Ahmed Ally yeye ni muongo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo yuko sahihi upande wangu. Yes.
Pengine sasa watani wako nao pia tuliwashuhudia hapo jana. Mbingile Mbingile saa 10 wameingia uwanjani mapema kabisa, mkwaju wa penalti akaweka akasawazisha, Pimpin Kamara akafanya saves nyingi.
Yeah.
Unawazungumziaje kwa namna walivyoanza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Kwanza niwapongeze kwa kupata point 3, lakini pia ni faraja kwa taifa, japokuwa ushindi wenyewe ni kwa papatu papatu. Umeona bwana, mpira umeonekana na wale Bravo wameliangusha jina lao. Unajua unaposema Bravo ni shujaa, lakini wamecheza kama sio mashujaa. Umesema, umenielewa? Kwa nafasi ya Simba na yule Bravo ukiangalia kwa nchini kwake nafikiri uko sio nafasi ya 3. Simba alikuwa anaweza kupata hata goli 3 pale. Umeona bwana? Kwa hiyo na wao wana haja ya kujitathmini kwa kikosi chao. Je, bado wanatengeneza timu au wanafanyaje? Lakini kiujumla Wamepata pointi 3. Japokuwa ni kwa mbinde, bado kuna makosa ya kitaalamu ambayo yanaonekana yapo bado Simba.
Wanazungumzia ubaya ubwela ndo wanazidi kuinject, wali inject kwenye ligi kuu Tanzania bara, wapo kileleni. Wamekwenda kuupeleka na kombe la shirikisho. Kauli hiyo mnaiona kabisa inasadiki na yaliyomo?
Bana, hii kauli mwanzoni mimi nilidharau, unajua. Kauli Kashumita, unanisikiza?
Sana na
Kauli ya ubaya ubwela, unajua nilidharau kama kuibeza, niliona kama ni slogan. Lakini bwana tumekaa shula, bana ubaya ubwela kweli. Yaani ligi ya mwaka huu, mashindano ya mwaka huu sio masiala. Hawa jamaa wamezamiria kweli. Kwa hayo mabaya ambao wanafanya. Sijui umenielewa? Alikuja msemaji wao hapa, kuna vitu alikuwa anaviongea, nikaona labda macho ya watu analopoka lopoka. Lakini bwana kuna vitu tumevitathmini mule mule. Kwa hiyo hii ubaya ubwela kweli nawaambia watu wa Yanga sio ya kuibeza. Unapokana mtu wa Simba kuwa makini. Sijui umenielewa? Vita mwaka huu ni kubwa kweli kweli. Wamezamiria mabaya Mo urudiji wake na hii slogan yani imeendana. Sio umeelewa? Kwa hiyo unaposema ubaya ubwela kweli sio slogan, ni vita kweli kweli. Watu wa Yanga sisi tuna madetective wetu, tumegundua hayo mambo na tunafanyia kazi. Sijui umenielewa? Unanielewa mwandishi?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa hivi hatubezi kauli, hatubezi jambo. Umeona bwana? Yes.
Kwa hiyo ile kauli mnaiona kabisa kuna vitu vinafanyika.
Tena sio vidogo she. Walikuwa wanaongea hapa tunaroga, tunafanya, ilikuwa kama maneno ya kitoto rafiki yangu. Wanafanya zaidi ya hayo, yani wanakufuru.
Walifanya?
Wanafanya zaidi ya hayo, wanakufuru.
Ahmed Ally alisemaje hapa?
Sasa kutoka bwana kaongea mambo mengi, sijui wana majasusi, sisi kwa tunaona kama ni kauli za kawaida tu. Kumbe kweli, umeona bwana. Kwa hiyo kupoteza kwetu na kuna mkono wao pia.
Wamecheza hii.
Ubaya ubwela sio slogan, ni kweli. Nakwambia hivyo, ni kweli, umeona bwana. Lakini kwa sababu si wenyewe sio watoto wadogo, tumekaa shule, tumefanyia kazi, vita tuendelee nayo. Mwisho
Tawaweza sasa, maana wao wamesema mkitia mguu na wao wanatia mguu.
bwana engineer kamleta yule Msomali mwenzake pale. Sijui umeelewa bwana. Idara yake tunaijua. Gamondi kaondoka. Unajua sababu ya kuondoka Gamondi? Kuna vitu vingi tunavishona hapa. Sasa hivi sasa tunafanya assessment ya kwenye wachezaji. Wachezaji sio wabaya, ina maana ni sijui niseme ndio ubaya ubwela sijui nini, umeona bwana? Kwa sababu ukiangalia wale waliompiga saba ni wachezaji wale wale. Umeona bwana, kuna watu wanasema quality imeshuka imepanda. Yaani inakaa unakuwa dilema, sijui ushike lipi. Sijui umeelewa? Kwa sababu alikuwa anasema Pacome hapa. Kaja kajirekebisha, kawa sawa. Sasa hivi ipo kwa Aziz Ki. Sasa unaangalia je, ni kweli au si kweli? Umeona? Kocha wetu mpya ndio game ya kwanza tunamuona. Tunamwangalia naye anaenda vipi na kikosi. Kwa hiyo tuko makini katika hii ubaya ubwela.
Na bado anazungumza ubaya ubwela atafika mpaka kwa Pacome. Bado wanamuassess. Wamwangalie kama atawafaa. Wakiwafaa ubaya.
Wanaweza kumchukua lakini
Ndio ubaya ubwela ambao wanaozungumzia.
yes, wanaweza kumchukua kwa sababu usibeze jambo analoongea opponent wako, usilibeze jambo. Kila jambo lichukue lifanyie kazi. Ukilifanyia kazi utaona hili lina mantiki, ila halina mantiki. Yes.
Pengine sasa tukitarajie kitu gani haswa mnapoelekea kwa Namungo? Michezo miwili imepoteza ya ligi kuu, mnaelekea kwenye mchezo wa tatu dhidi ya Namungo. Kipi ambacho tutarajie kwa Young Africans?
Na Mungu ajipange kwa sababu tukifungwa na Namungo game ya 4, kitu ambacho sasa itakuwa haiwezekani. Sijui umeelewa eh? Tukifungwa na Namungo hapo sasa nafikiri vita itaanza. Kashumi unanisikiliza?
Vizuri kabisa.
Namungo ajipange kwa sababu anakutana Yanga tena, ana masimango, ana kero, ana lawama kibao. Kwa hiyo hawezi kukubali kupoteza game hiyo.
Wewe sijua labda
Na tunacheza kwa anakuambia shehe, game ya 4 tena tupoteze, hai tena itakuwa unyago wa kima hiyo shehe wangu. Na Mungu ajipange. Ajipange.
Wewe umedhamiria.
Umeona bana? Ogopa sana kukutana na mtu tayari kajeruhiwa, maneno mengi. Unafikiri wachezaji wanavyoona comment za watu, matusi ya watu, nafikiri wanafurahi. Umeona bana? Kwa hiyo wajipange, na kukutana Yanga ambao tayari ana makovu. Umeona bana? Yes.
Pengine labda sasa ukiuangalia msimu.